Niambia sema nene ndio anti.
Nimekwambia uende, nitakulipa pesa yako, utapata njia yenye utaenda nayo.
Hapana anti, utalipa wachana nayo. Pata sasa mwezi mzima anti, unaende basi.
Kwangu hautaniambia venye utakaa mwezi mmoja. Utakaa ile masaa nimekwambia ukae na akikwambia utoke utoke.
Utoke.
Chukua vitu zako uende.
Hata sina mbali wa kuenda maana naenda
Ukinikelelesha kwa simu huko unajua hivyo, ukiniona nikiwa kwa simu unanikelelesha.
Anti, nataka ukua, naenda kufia kwa barabara.
Ukikuja huku kufa, utakufia kwa njiani baje.
Mba niko mwana mtu wangu hapa mba naenda. Mba niko Nairobi kukwetu, mba naenda anti.
Utarudi kwa Alice mwenye alikuleta huku.
Hapana.
Hebu chukua virago vyako uende.
Hapana anti, sema ufanya hadi miezi 2 anti.
Nyumba yangu hautaniambia venye utakaa.
Eh, sitakuwa.
Haya, enda uchukue virago vyako uende.
Ah, anti, mba mlango zangu sasa ni baridi anti. Sema sasa
Utaweka kwa paper bag.
Miezi 3 anti zinatosha basi. Sasa kama Mungu lwalituumba.
Mungu amefanya nini sasa? Ukinikelelesha huku jua kuna Mungu.
Mungu huko naye.
Chukua vitu vyako uende.
Kuna anti.
Mi sitaki kukuambia tena.
Sasa kuniambia naenga unaniambia.
Nitazichukua, nitazirusha nje na nitafungua geti nitakurusha nje. Chukua vitu zako.
Hapana anti, wababa anasema yanga kwamba watoto walikuwa wameanza kuzoea.
Kukuzoea wapi?
Nilikuwa naona.
Ukikula chakula yao ulikuwa unaona ndio mmezoeana hadi unakula chakula yao.
Basi anti utakata msara baye unga.
Chukua virago vyako.
Utabaya unga.
Sasa ndio umekuwa mpole. Si ulikuwa unanikelelesha ukiwa nje? Ndio majirani wasikie venye unajua kunikelelesha kwa hii nyumba.
Hapana anti, si najua niko na majirani wako hapo karibu anti. Anti.
My house girl people, how many times have I called you? Mbochi wenzangu, how many times have I called you? Mm? Makadama shagala. Mm? Especially my house girl wangu wa Nairobi. Achana wa nini? Wa Gulf, wa Arabu huko. Unajua makadama wa kule Gulf, ma house girl wa kule Gulf. I know, siku hizi wamesha learn, you understand? Especially sasa wasichana wangu wa Kenya. Wa house girl wa Kenya, dada tafadhali. Ikifika kwa hii point yenye mtu anakuambia chukua virago uende. Chukua uende, baby girl, chukua uende. Don't even feel like pity for yourself. I know how it feels. Have been there almost three times. People chase me away. And I remember the first person who chased me away, I begged, like nearly beg kubeg. The second time I begged, you understand? And I went and I came back. You understand? The third time I didn't even beg. Niliendanga nikiendanga. Unaona sasa baby girl. So ikifika hii point, don't even cry. I know it always feels so bad. Utaenda wapi? The way she's actually stating like, hana bag ya kubeba vitu na the way boss anamwambia wewe chukua tu hata kama ni karatasi uende. It feels so bad. Hapo ndo penye unaendanga unasimama pale nje, utaenda wapi? Ni either the person who gonna rescue you, ni either ni yule boyfriend mwenye unakuanga naye yule mmoja, I don't know who you are dating, maybe ni yule mwenye anaweza kusave, or maybe you go to a relative, you understand? Some of us maybe hatukuanga na marelative huku Nairobi ama around, you understand? Sasa ina feel so so hard. Alafu sometimes wengine nao pia hawana ile fare ya kuwapeleka tu, acha niende country bus nichukue basi niende nyumbani. Hapana, maybe wamekutorosha in the middle of the month, you understand? Ama hata kama akikupea hiyo do unasema sasa hata nikisema nipande gari niende nyumbani, what am I gonna do? Understand? Now maybe you are crying like this, maybe you have kids, you understand? And maybe sometimes you don't have kids, but you just feel like you wanted to work, you understand? Ndio saa zingine tunajuanga sisi mahouse tunakuanga na ile kichwa ngumu, tuna feeling saa zingine tumefika like, you feel like shouting to the boss, you understand? As for me, I've never have sijaipitia, yani sijaifika hiyo stage ya kusema eti nitashautia boss hata kama nimekosa, hata kama sijakosa. I've never fika kwa hiyo stage ya kugombanisha na boss, you understand? But sometimes you feel so stressed up, you feel like, yani katambe katambe, you understand? So baby girl, whenever you are, na ifike stage kama hizi, don't even cry. And kama we ni house girl huku Nairobi, jipangange more earlier, you understand? We kanga tu kama uko ready, you understand? Kanga kama uko ready. Na usiku ile dem mwenye tunasemanga wa kubuy buy vitu, you understand? I remember there was a time I used to work somewhere, na huyo bosi akaniambianga nifanye nini, nisiwe na buy vitu mingi kwa nyumba yake, you understand? It's no good. By the way, it's a good idea. Hata utapata ukikuwa Gulf pia utapata bosi anakuambia, oh, usibuy vitu mingi. Saa zingine si eti wanakuonea wivu, ndio tunajua pesa ni yako, but usi una buy vitu more, you understand? And yeah, Yaani kaanga tu kama umejipanga, kaa tu kama umejipanga mapema ndio best. Ndio in case of anything uko tu just ready to go. Kuanga tena kama na katao ama ni tao mbili, I don't know. And sometimes it's so hard to keep that tao for emergency in case things happen like that, ndio upate fare ya kukupeleka mahali fulani, especially maybe we are going far, hauna mtu hapa karibu Nairobi, maybe you want to go back home, you understand? And the good thing utapata pia boss ni mzuri, anakuambia, ukimwambia hana fare na she has that humanity, very humanity, na inategemea alikupata wapi. Kama alikupata nyumbani, the good boss atafanya nini? Akupeleke tu kwa gari, akuweke kwa gari, you understand? Aambie conductor hii gari imfikishe mahali fulani. That's actually the good boss. But the bad boss ni yule mtu mwenye anakwambia tu tuko tu uende, toka tu uende, especially uanze kumwambia, oh, sina pale kuenda, sina fare, anakwambia mimi sitaki kujua, toka uende. That one doesn't have humanity at all. That one doesn't have humanity at all. Hapo ndipo penye wanasemanga we mwenyewe ujipange ukikaa rada, you understand? So kuna wana different bosses. Alafu pia wewe dem, sometimes nakwanga watoto hata pia boss, you know, wana feel like you feel like pia saa zingine wana feel like you want to be your own boss, and sometimes wana feeling uko so most, oh, no, more comfortable kwa hiyo nyumba yake, mpaka unafika mahali yani unaanza kumuonea like, ah, sasa huyu hata akiniambia kitu fulani nifanye, na una feel like you're already comfortable. Inafika mahali hata vitu zingine kwa hao uanze kufanya. That's why unafika mahali unapata msichana anaanza kumea pembe, understand? Hata kama ni nyumba haizi osha vizuri because ako more comfortable. Anajua vile hata bosi akikuja, hata kama hajafanya kitu fulani, anajua vile atamu sweet talk na maneno. At the end of the day hata bosi hataona kitu fulani yenye hajafanya. So baby girl, always be careful, and every moment inafika hii stage, don't feel so sad to let it go. Just let it go, you understand? Let it go and try another place, you understand? I know it's always hard to start to having another place, but it's never too late. Sawa sawa, my house girls, I'm always for you.